Je, unafahamu kuwa chuchu ni moja kati ya sifa zinazoangaliwa unapokuwa unachagua jike bora, hasa jike la nguruwe? Hii ni kutokana na kwamba idadi ya chuchu ndiyo idadi ya vitoto vitakavyozaliwa. Mara nyingi nguruwe huwa anazaa kulingana na chuchu, anazaa watoto kulingana na chuchu zake. Sasa basi, huwa inashauriwa kwamba walau uangalie awe na jozi saba kuendelea. Hii inaweza ikakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaposema jozi saba, maana yake upande mmoja awe na chuchu saba na ziwe zina mpangilio mzuri, na upande mwingine awe na chuchu saba ambayo inakuletea jumla ya chuchu 14. Hiyo inaweza ikakuletea matokeo mazuri, na ikumbuke kwamba kila kitoto cha nguruwe huwa kinanyonya titi lake moja. Kwa hiyo kama nguruwe atakuwa na matiti machache, tafasiri yake ni kwamba atakuwa na uwezo wa kuzaa watoto wachache. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sifa inayoweza kusaidia mpenzi mtazamaji na msikilizaji ya kwamba uweze kujua kuchagua jike bora la nguruwe ili iweze kukuletea matokeo mazuri.